Jambo ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company First in Tomorrow Incorporated. Mimi ni Vani Lebuda, nyuma ya kamera yupo Saidi Le Pro. Hapa nipo mtaani bwana. Nipo mtaani leo kama nilivyokuambia jana kuwa leo nitakujuza mengi leo siku tarehe 2 ya na jana tulikuwa tarehe 1, nilikwambia kuwa leo nitakujuza mengi zaidi. Hapa tupo mtaani tunakwenda kuzungumza na watu kuhusiana na hiki ambacho kiko leo, kuhusiana na hii event ya Mwalo ipo leo na kuhusiana na mauaji ya kikatili ambayo yaliyotokea hapa Makobola na sehemu nyingine, na kuhusiana na rais ameidhinisha siku ya leo kuwa ni siku ambayo watakuwa wanasherekea, aidha wanakumbuka wale ambao waliofariki Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi twende pamoja na mimi mtaani ukasikize maoni ya wengi. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kuwa hapa tupo mtaani na bado tunaendelea kupitapita na kuongea na watu kuhusiana na hichi kitu ambacho kiko leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Ni siku ambayo imeazimiwa kuwa siku ya kukumbuka wale ambao waliotangulia, wale ambao waliouawa kikatili sana. Na leo niko mtaani. Wakati tunapita pita hapa tunakuta hiki kitu kiko hapa na tunamkuta bro hapa alikuwa anaandika andika hapa. Tutakwenda kuongea naye mawili matatu na utakwenda kujua mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimesimama hapa. Jambo kaka.
Jambo sana.
Ni sawa?
Sawa sawa.
Kaka, tumekukuta unachora hapa. Ila kabla hatujaenda huko naweza kwanza ukajitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Ebu Ela Bendera, jina maarufu Ebjoki.
Naam kaka. Hichi kitu ni nini kwanza hiki ambacho kiko hapa? Unaweza ukawaambia watazamaji hiki ni kitu gani?
Bo, hii ni monima ya kumbukumbu ya watu wenyewe waliuawa hapa Makobola.
Na hiki kitu kwa nyinyi kama wakaaji wa Makobola kina manufaa gani kwenu hiki ambacho kimesimama hapa?
Bo, manufaa ya hii kitu ni kufuatana na kuona kama ke opinion internationale ijue kama hapa kuliangamia watu, na hiki ndio kinamaanisha hapa kulikufa watu.
Naam kaka. Leo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amehalalisha hii siku ya leo iwe siku ya kumbukumbu Kongo nzima, wawe nakumbuka wale ambao waliouawa kikatili. Hichi kitu wewe unakikamataje kama raia wa Makobola?
Kwangu mimi nasema kama president ni mtu mwenye anaelewa très bien kama huku massacre ilikuwa ya mingi na watu waliuawa, na yeye c'est pourquoi alikubali na hii siku ya pili, siku 2 mwezi wa 8 iwe kumbukumbu ya watu wenyewe walikufa hapa dunia mzima tuseme.
Naam kaka. Mauaji ilipitika hapa Makobola na kando kando ya Makobola na Kongo nzima kwa ujumla. Na sisi ni kama vile vijana, na ninavyokuona hapa, una ujumbe gani wa kuambia vijana kwa hiki ambacho kilichojitokeza hapo mwanzo kisije tena kikajitokeza leo?
Kwangu mimi naweza sema ke vyenye vilipita vilipita, na hatupendi tena ile mambo itokee tena. Ile ndo kwanza naweza sema kwangu mimi.
Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kuwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, na hapa tupo Makobola na tupo na bro hapa, tutakwenda kutujuza yale ambayo yanayojiri hapa na tutakwenda kukwambia kile ambacho kinachoendelea hapa. Hapa tupo kwenye uwanja huu wa hii event inaitwa Mwalo, na mengi zaidi baki na sisi, utakwenda kujua mengi zaidi. Jambo bro.
Jambo sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Abednego Ramazani Torres. Mimi ni mkaaji hapa Makobola.
Naam kaka, tupo Makobola na leo tumewakuta hapa mpo wengi kwenye huu ukumbi. Nini ambacho kinaendelea hapa?
Hapa tuko katika sherehe za kumbukumbu za kumbuka watu waliofariki kwa mauaji ya kikatili ambao waliuawa na wanajeshi wa Wanyarwanda, ndio waliua watu hapa mnamo mwaka wa 1998. Watu walikufa wengi kabisa hapa kwa mauaji ya kikatili. Kulikufa watoto, vijana, wamama wajawazito, yani walikuwa wanaua kila mtu bila kuchagua kabisa. Na Wanyarwanda waliua watu katika njia tatu. Huku wenye ambao walikuja katika njia za Tanganyika huku chini, wengine walikuja juu ya milima na wengine wakakuja ya barabara. Hivyo walikuwa wakiona tu mtu hiyo njia, wakibaki na wewe njia ale ni kuua tu, hakuna kusababisha ala hakuna pardon. Kwa hiyo waliua watu wengi, watu wengi kabisa.
Na hii sherehe ya leo, nyinyi kama raia wa Makobola mnaona kuwa ina manufaa gani kwenu nyinyi kuandaa hichi kitu?
Sisi hiki kitu tunapenda, tunakifaa mwaka hadi mwaka Kumbuka wenzetu, na tunapenda kabisa, malengo yetu ni kwamba dunia mzima watu wafahamu kwamba Makobola watu wamekufa na kuna mayatima na kuna watoto ambao wanahangaika wanakosa wazazi, na hivyo serikali ijue na ichukue uamuzi kwa watu ambao wamefanya vitendo kama na hivyo, kwa sababu wangali na wengi wako katika serikali wanatumia kazi, wangali wa komanda mjeshi ya Kongo. Kwa hiyo tunapenda wachukuliwe, wakamatiwe hatua kali kabisa. Ndio tunapenda kabisa, na watu wajue kama Makobola watu walikufa, kuna mayatima wengi kabisa wanahangaika, na hivyo washughulikiwe, wajulikane na walipwe kama vile watu. Ndio tunataka.
Naam, hii siku ya leo Rais ameipitisha kama vile iwe siku ya kuwa nakumbuka wale ambao waliouawa kikatili bila hatia kwenye Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo, na bendera haitofika mwisho, yani itapanda nusu mlingoti. Hichi kitu kwa rais kukipitisha, wewe kama wewe una maoni gani?
Kwangu mimi nafurahi sana kwa rais wa nchi yetu ya Kongo kufika hapa Makobola, kwa sababu mwaka jana hii wakati wa maelection tulikuwa naye hapa, na tangia hapo alisema kama Makobola au pamoja na sisi na hata tuachilia, na kata na tulaga kwamba kuna vitu ambavyo atakuja fanya Makobola, atatujengea mamonima wote wa yatima atawakamata charge. Mpaka hivi tunaona kwamba anatusaulika, ila tunajua kwamba rais deja anajua habari kama kwa watu walikufa, na alisema kama iko pamoja na sisi na kila mwaka atakuwa anakuja kusherehekea na sisi.
Naam, wewe kama kijana, hichi kitu ambacho kilijitokeza hapa mpaka leo tunafanya kumbukumbu ya wale ambao waliouawa kikatili. Je, una maoni gani ya kuwashauri vijana wenzako ili hiki kitu ambacho kilitokea kisije tena kikajitokeza?
Mimi kwa maoni yangu, kwanza ni kushauri vijana wenzangu tuwe pamoja na tuzidi kufanya mapledoyer kwenye wakuu na viongozi wetu wa nchi, kwa sababu mauaji kama hii tena asitokee tena. Sababu tukiangalia leo hivi mauaji tena yanaendelea, ukipanda juu ya mamilima huku watu wanauawa kikatili. Kwa hiyo inafaa serikali kuchukua jukumu, kwa sababu vitendo kama hivi vimalizike Kongo mzima, kwa sababu mpaka leo watu wanakufa tu, haijaisha hii hali kama na hii.
Naam, asante. Na tunakwenda kumalizia malizia. Hivi unaweza kutuambia aidha kutuma ujumbe kwa serikali kwa kitu ambacho kinaendelea leo, ujumbe gani ambao unaweza ukatuma kwa serikali?
Mimi kwa serikali napenda kuambia kwamba raia wa Kongo wameshafanya miaka mingi wanaishi kumateso, wanauawa kikatili, inakuwa ni miaka nenda rudi, na serikali haina nasaidia wa raia wake, na kitu kinafanyikaka na kiwa na mwisho, ila Kongo mauaji yanaendelea yakiolela mara kwa mara. Hivyo ukienda Manoro Kivu watu wanauawa, ukienda Fizi watu wanauawa. Kwa hiyo serikali yetu ya Kongo ichukue jukumu ili hali kama na hizi zimalizike kabisa, ziishe Kongo mzima.
Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, hapa tupo mtaani na nadhani kuwa tulitembea kwenye watu wengi sana tukapita pita, lakini tupo na kaka hapa ambaye anajua japo nusu ya historia yale ambayo yalitokea hapa mjini Makobola, na utakwenda kuongea naye, atakwenda kutupa angalau nusu ya yale ambayo yaliyotokea hapa, kisa ambacho kilichosababisha mpaka ndugu zetu wakapoteza maisha na ikawa leo ndo iwe kumbukumbu ya kuwa na wakumbuka ndugu zetu. Kwa hiyo utakwenda kujua mengi sana, kaka atakwenda kutufunulia mengi zaidi yale ambayo tulikuwa hatujui. Jambo kaka.
Sawa, jambo, habari.
Mzuri, unaitwa sijui unaitwa nani?
Naitwa Grandpere Weke.
Tulikuwa tunapita pita kaka, tunauliza mtu ambaye anajua angalau historia ya kile ambacho kilichotokea, lakini bahati nzuri ni kwamba wametuelekeza kwako.
Sawa, hiyo ni kweli. Kwa wakati yule aina ya masaa 4 mwaka wa 1998 ilikuwa tarehe 30 uli 31 mwezi wa 12. Sasa tulikuwa tuko hapa kunumba pindi ya masaa 4 tukasikia kama Wanyarwanda wanakuya kwa ng'ambo ya mtoni pale mwanzo wa kuingia Makobola kutoka Uvira. Tukaanza sikia masasi inaanza lia, watu wakaanza kimbia, watu wakaanza kimbia kutoka ng'ambo ya Makobola ya Uvira kimbilia Makobola ya Fizi. Sasa kipindi tulipokimbia, mimi ni mmoja katika wale waliokimbia, na niliasiste ile sene, nikaasiste kabisa, tukaikala bamingi bakaanza kimbia kimbia. Sasa
Watu wa mingi walikuwa na imani ya wale wa watoto wao, na ndio maana hawakuwa na ile muda ya kukimbia zaidi. Walikuwa na ile imani ya wale watoto wao wa Maimai, na ndio maana walikuwa na imani ya kukimbia. Kisha na kuaminia ilikuwa zaidi. Bamoja wanasema hey, wale ni Wanyarwanda, wengine hapana, wana Wanyarwanda watoto wetu wale, hapana Wanyarwanda watoto wetu wale. Na nyingine sehemu yenye ilituma watu wasikimbie zaidi. Sasa kipindi kishituka watu wanaanza pigwa masasi, sinjo sasa kuanza kukimbia. Sasa hakuna hata muda, watu uko na watoto, kuna mizigo, kuna mbuzi, ukimbie. Wajamaa wale wakafika. Maana ile siku ilikuwaka ule mwenyewe anaona kumacho banapika, mwenyewe anaona kumacho banapika. Mu watu wenye balikimbia mpori, mimi sikukimbia mpori, nibakia munyumba mai mwingine hapo yule kidogo hapo hivyo. Tukashituka tukasikia gari kwa barabara inafika. Baada ya gari kufika, tukaingia manyumba, tukaelewana bale wenye batakamatiwa, aseme tu twavunjwa hii itakuwa ni konsinyi tu, bale wanakamatiwa, hakuna tena gisi. Kweli walifika wakakamata watu wakakusanyisha. Kwanza kweli nyumba yenyewe pale mbele pale pembeni ya drapo pale, zile nyumba mbili ni zimwa nyumba mbili zenye ziliingiziwa mo watu na zilikuwa nyumba za manyasi. Kipindi hiyo kabisa nyasi zilikuwa ndio nyumba za mingi zenye ziko makarti. Bakaanza ingiza watu mu manyumba, kuingiza watu manyumba, bakaanza lunguza manyumba. Hapa balinunguza manyumba, hapa balinunguza nyumba, pale mbele bakalinguza ingine nyumba. Sasa ingine ya ajabu kule yulu kule kumasakre kule kulikuwa ni pori zaidi, ilikuwa ni pori ndio kwenye sasa watu ba mingi bakakimbilia kule, ina maana banafichama kule. Sasa wenzetu nabo kumbe baligabulana sehemu tatu, wamoja ku Tanganyika na wengine barabara na wengine mpori. Nabo walikuwa ni watoto ba hapa wenyewe banafamia hapa, sababu hapo yulu pote ma Kiringi, Kirambi, Mitambo ndio sehemu zenyewe walikuwa banaikala abo Banyarwanda. Unanifata? Kisha bakapandia kuyulu ti batu wanafisa mpori kwa shituka batu Banyarwanda nyuma yabo banakuya. Na kuko batu kabisa, unaona kwenye watu wanakimbilia napaswa kuwa watu mengi, na ndo maana baliwahi kuua watu zaidi. Bakaona hapa bakatoka hapa bakaingia ingine mwingine hapo mbele Ngalula na Kahama situ kama nako na nyingine sehemu kabisa ya omwe ya 300 metre hivi na hapa mwa 300 metre na hapa bakakutanisha tete na watu pale, bakabaingiza manyumba bakalunguza bakafanya hivyo na bya mingi bya mingi. Selo mloko yangu mwenye alikuwa ananifuata wa nyuma, yebo balikuwa wanakimbilia mupori, kashi toka nyuma yake basoda banafika bakamkamata kuya kaenda anza enda unaita watu kanza inalalamika asema mkuya asema mkuya asema. Sasa ile efe tena ya bale benye banakimbia pigwa sikia huyu mwenye kanaitana ni fulani, ule mwenye kanaitana ni fulani, hata twende na nifuata. Hizo zote ni efe zenye balitumikisha kupata watu wa mingi na kuwa watu mingi. Naisha kwanza hapo kidogo.
Na mzee wangu, pindi ambapo hivyo vitu vilikuwa vinaendelea, hao wale ambao walikuwa hapa, kama vile ulisema kuwa walikuwa wanawategemea wale wazalendo, wao hakuna msaada wowote ambao waliutoa kipindi kile?
Msaada wazalendo walipata msaada kwanza wa kuwapiga, lakini nguvu za wazalendo hazikuwa na kasi zaidi kuzuia ile majanga.
Na hapa mjini Makobola hakukuwa na enzi hizo, hakukuwa na kituo chochote kile cha wanajeshi?
Si ndio hiyo jeshi yenyewe ilikuwa hapa ndio yenyewe iliuana. Ni wakati ya RCD zaidi sana ilikuwa ni Banyarwanda tu.
Yaani wale ambao walikuwa wanaongoza hapa, walikuwa wanasimamia hapa, walikuwa wote ni Wanyarwanda.
Wote ni Wanyarwanda.
Na pindi ambapo watu wengi walikokimbia, je, wale majamaa walipomaliza ya kwao wakaenda, watu si walirudi tena hapa? Ndo maana walirudi hapa kuja tena kuzika ndugu zao, au wale ambao waliozikwa ni wale wale wenye Rwanda ndo walienda kuwafukia?
Kipindi watu walipokufa hatukosa hata juma mbili tuko mopori. Sasa tulikuwa tunafanya suna, ukikimbia njaa nayo itakuruhusu urudi. Mwili wakati yenyewe watu walikimbia, mambuzi waliacha mwingine, miogo vingine, akikia kamata anaprofite ile occasion hata ya kubuzika hata umoja, hata na Abanyarwanda babalizikaka bakashindwa. Lakini Mungu ni wa maajabu, serikali yenyewe sasa ya DRC ikatuma sasa wanajeshi na wasoda wa Umoja wa Mataifa wakafika. Ndio sasa wakaambia sasa watu waseme murudie sasa mwingine. Sasa kipindi watu waliona wale basoda ni basoda ba Bakongomani, hapana Abanyarwanda. Ndio sasa ile moyo sasa ya kurudia sasa mwingine ikakuya. Yeah.
Na kipindi hicho, yani wakati watu wako hapa Makobola, wale ambao walikuwa wanasimamia hii sehemu wale Wanyarwanda, serikali ya Kongo haikukua hapa, na wale ambao walikuwa wanasimamia hiyo kitengo cha wale wenye Rwanda, kuna baadhi yao majina yao inajulikana.
Mwa hiyo wakati sisi tulikuwa tunaheshimu serikali ya RCD, na kama tukisema ni serikali ya RCD na maana palikuwa utengano wa serikali ya Kongo na waasi wao wa RCD. Inamaanisha tulikuwa katika kipindi cha RCD cha kwanza hiki. Na kipindi cha RCD waongozi wote, viongozi vyote vyenye vilikuwa ndani ni wanajeshi wa Rwanda.
Na kisa hasa zaidi nyie ambao mliwezaga kuona hicho kitu ambacho kilijitokezaka watu wakauawa, mlipojaribu japo kuchunguza, amkujua kisa hasa zaidi kilichosababisha wale waje waue watu kiolela, na ingawaje wao ndo walikuwa wanaongoza hii sehemu?
Basi sikisa si kwanza Mnyarwanda yuko anapenda anyanganye Kongo kwa nguvu, na hii ili kisa ya unyanyasaji kunyang'anya Kongo kwa nguvu ndio kisa yenyewe ilituma wafanye hivyo. Wao ndio wenyewe walikuwa viongozi na wao ndio wenyewe walifanya mambo kama yale.
Naam kaka, tunashukuru sana kwa haya machache ambayo umetuambia.
Okay, merci.
Na kabla tunaelekea ukingoni, kabla hatujamalizia malizia, natumai kwamba hicho kitu ulikiona kwa macho. Na una ujumbe gani kwa vijana na kwa vijana wengine ambao mnawategemea kwa sasa? Unaweza kuwapatia ushauri gani ili mradi yale ambayo yaliyotokea, yale ambayo uliyoyashuhudia wewe, aidha mtoto wako asije tena akayashuhudia?
So, ujumbe naweza sema kwanza sisi wakaaji wa hapa Makobola naweza sema tushakuwa wagonjwa kuhusu mauaji kama yale. Unaona kipindi mtu anafiwa akili inakuwa kinachanganyikiwa, cha kwanza hiki. Sasa inachanganyikiwa kwa mtu mmoja. Sasa hapa kuna familia zenye unakuta alibaki yeye mwenyewe, unakuta nyumba yote ilimalizika, hapa kubakia hata mtu. Kwanza hiyo magonjwa kwanza ya akili inasumbua, na ombi yenyewe naweza sema na yenyewe naweza pendekeza, siwezi pendelea zaidi kwa mida ingine ama wakati zingine zijazo matokeo kama yale kutufikiria kama hapa ama fasi zingine, sababu ni ugonjwa kwanza wa wenyewe unasumbua zaidi. Sawa.
Naam, asante. Na ujumbe kwa serikali unaweza ukawaambia nini labda kama wewe mkaji wa Makobola?
Ujumbe wa serikali, kama mimi mkaaji wa Makobola, ingawaji nilipoteza ili visirani sina tena nayo, lakini ile mawazo ipo kichwani, na pendekezo yangu naweza pendelea mara kwa mara serikali ya Kongo na serikali zingine kuwa wanatutembelea na kutufahamisha Namna gisi watu wanavyoishi, namna ya kuishi, kwa sababu ile magonjwa mkichwa yetu itutoke amo na bisiendelee tena kuanzia hapa na sehemu zingine ulimwenguni mzima.
Naam, na kwa sasa hiki kipindi ambacho unachokiona hapa Makobola na kile kipindi ambacho kilichopita, je, hapa una imani kuwa Makobola kwa sasa ina ulinzi, kwamba huo ulinzi unaweza ukatosha kwa kile kitu kisije tena kikajirudia?
Kwa hali ya leo na hali ya zamani, afadhali kwanza leo kuliko hali ya jana yenye ilipitika. Miaka ilipita atulikuwa mali isiyokuwa ya kufurahisha, isiyokuwa na amani.
Pili, leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, Rais ameamua kurizia siku ya leo iwe siku nzima ya nchi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa nasherekea, aweza kuwa nakumbuka wale ambao waliotangulia, wale ambao waliouawa kikatili kwa nchi nzima ya Kongo. Hichi kitu wewe kama mkaaji wa Makobola unakichukuliaje?
Kwanza nimetoa pongezi sana kwa rais wetu na viongozi wetu wanayokubali kusema kwa siku kama hii kwa kila mwaka tuwe tunafanya kumbukumbu kwa wale wenzetu wenyewe walituacha. Hiyo kwanza natoa shukurani sana na pongezi tena sana.
Naam, asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Okay, merci.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kuwa leo tutazunguka zunguka mitaani na tutaongea na watu mbalimbali ili mradi tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea hapa Makobola. Kwa hiyo wewe usijali, baki tu na AC Company TV, utakwenda kujua mengi zaidi. Jambo dada.
Jambo,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mwangaza Albertina.
Wewe ni mkaaji wa hapa Makobola?
Ndiyo,
Dada, unaweza ukatuambia hiki ambacho kinaendelea hapo juu, je, unakijua?
nakijua.
Kinaitwaje?
Masakre.
Yaani huko juu kuna uwanja sehemu watu ambako wako watu wanakutanikwa, inaitwa kama ndo wanaitwa mwalo.
Ndiyo, najua hivyo.
Kisa cha wale watu kukutana kule juu ni nini labda?
Ni kupitia mafuriko iliyopitia hapa Makobola. Waliuawa sana.
Wale watu waliuawa na nini? Kulikuwa kuna moto aiza nini ambacho kilifanya mpaka wale watu wote wakauawa?
Hata walikuwa wasoda, kwa waliunguziwa manyumba, wengine walichinjiwa, wengine walipigwa masase, ndio vile kisi vilipitikana.
Leo tarehe 2 ni siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameidhinisha kuwa iwe siku ya kuwa nakumbuka wale ambao waliotangulia, wale ambao waliokufa kikatili nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hichi kitu wewe kama raia wa Makobola unakionaje?
Ni sawa tu.
Ni sawa?
Ndiyo.
Na leo bendera haikupanda, iliishia nusu mlingoti. Kwani inamaanisha kuwa tunaendelea kuwakumbuka wale ambao waliotangulia. Je, huko juu umeshafika huko kwenye makaburi?
Nimeshafika.
Unaweza ukajua japo idadi ya watu ambao waliouawa
Watu waliouawa ni wengi tu.
ni wengi sana.
Ndiyo.
Una ujumbe gani kwa vijana ambao wako kwa sasa, ili mradi na wao wasifanye huo uzembe ambao ulitokea mpaka wale watu wakauawa?
Mimi naweza hitaji vijana wakuwe makini sana na wakuwe nguvu ili kile kitu kisitokee tena.
Na una ujumbe gani kwa serikali ambayo ndo baba yetu kwa sasa serikali, una ujumbe gani?
Mimi naweza pendelea serikali tufanyie nguvu sana kupitia hao ndugu zetu ambao walikia tuua hapa, wasiongezee tena kuja tena juu walioa watu wengi sana, wakiongezea tena maana watu wataisha. Serikali tufanyie nguvu sana juu izuie wale watu kule wewiko.
Naam dada, asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Ndiyo.
Naam ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, hapa tupo Makobola na bado tunaendelea kuzunguka zunguka tu na kuongea na watu kadhaa kuhusiana na hichi kitu tu ambacho kipo leo na kile kitu ambacho kilichosababisha leo watu wakutane wengi na watu wajae na simanzi kukumbuka yale ambayo yaliyotokea. Na kama nilivyokuambia kuwa leo tutaongea na watu mbalimbali sana, tutakwenda kuwauliza mengi na tutakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na hichi kitu. Jambo mama.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Sikitu Aziza.
Nadhani kuwa wewe ni mkaaji wa hapa Makobola.
Ndiyo.
Na hapa Makobola kwa sasa hivi una miaka mingapi hapa?
Hapa niko na miaka 25.
Yaani ulizaliwa hapa?
Ndiyo.
Unaweza ukajua hata nusu ya historia ya hichi kitu ambacho watu wanakisherehekea leo?
Ndiyo, najua.
Unaweza ukatuambia kwa nini leo watu wamekutana huko juu?
Watu wanakutana juu kusherekea masakre ya Makobola yenye ilipitika kwa mwingine, mauaji.
Na hiyo mauaji ilisababisha na wakina nani?
Wanyarwanda.
Yaani Wanyarwanda ndio ambao walisababisha mauaji hapa mjini Makobola.
Ndiyo.
Na watu ambao waliuawa labda walikuwa wanakadiriwa kama vile watu wangapi?
Walikuwa wa mingi sana.
Walikuwa wengi.
Ndiyo.
Na hii kusherekea wameipa hii jina ya event, wameipa Mwalo. Hivi maana ya Mwalo maana yake nini?
Maana ya mwalo Senzi fahamu.
Yeah. Haujui maana ya Mwalo? Sawa. Na hichi kitu ambacho kilitokea hapa ni kwamba watu wengi sana vichwa vyao havikukuwa sawa, mpaka sasa wengine bado wanakumbuka ndugu zao na wanalia, maana ni wengi ambao waliouawa. Wewe kama mkaaji wa Makobola, nini hasa ambacho kifanyike kwa kutunza vidonda vya hawa ambao bado leo wanakumbuka ndugu zao?
Mnapashwa batuletee hopitali ya Kabambi, batujenge manyumba humu, batilie na poro, wala wataanza sahau hiyo yote mauaji ilipitikana humu mwingine.
Kuhusu hospitali, mbona kama huko juu kipanda huko juu kuna hospitali, lakini naona bado haijaanza kutumika, na unaweza ukajua labda ni kwa nini?
Tasenzi juu.
Lakini waliijenga tu hipo hapo.
Walijenga tu wakacha tu pale tu.
Yaani wakifanya hivyo itakuwa kama vile kutibu vidonda vya wale ambao waliopoteza ndugu zao.
Ndiyo.
Je, kati ya wale ambao walifariki na wewe kulikuwa mmoja wa familia yako?
Ndiyo, myombangu alikufaka.
Pole sana.
Ndiyo.
Na ujumbe labda ambao unaweza ukawaambia vijana ambao ni kama sisi ambao tuna uwezo wa kudhibiti kila kitu, na kama vile ambavyo wanaosemaga kuwa vijana ndio taifa ya kesho, unaweza ukawapa ujumbe gani ili hivi vidonda ambavyo viko wavipambanie vipone na sio kuongeza vidonda vingine?
Ujumbe gani?
Ndio.
Mie ujumbe batupatie tu msaada tu mwingine.
Vijana, aiza ushauri wa vijana ambao wapo hapa Makobola, vijana kama sisi, vijana kama wengine ambao wana umri wa kupambania hii mji ya Makobola. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameaizinisha hii siku ya leo ya tariki 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 kuwa ni itakuwa nasherekewa kila mwaka leo nani, kila mwaka ifikapo tarehe 2 wa mwezi huu lazima tusherekee, aiza tukumbuke. Naweza nikasema sio sherehe, ni kumbukumbu ya kukumbuka wale ambao waliotangulia, wale ambao waliouawa kikatili, wale ambao waliouawa bila hatia. Hichi kitu wewe umekichukuliaje?
Kiendelee tu.
Yaani rais alifanya vizuri.
Ndiyo.
Na ujumbe ambao unaweza ukaupeleka labda kwa serikali, ujumbe ambao unaweza ukapeleka labda kwa viongozi wa nchi kwa kile kitu ambacho kilichojitokeza, unaweza ukapeleka ujumbe gani?
Ujumbe tunaanza peleka kwa serikali. Maanake jua hii masakre ilifanyikwa mwingine. Maanake serikali tu iko inatubania tu uzamini wetu tu.
Na kwa sasa Makobola, je, mna uhakika kuwa mna usalama wa kutosha?
Usalama ingali tu kidogo tu, ya kwa saa ile kisi tulikuwa na mbele na kwa leo ni tofauti.
Yaani usalama upo afadhali.
Ndiyo.
Naam dada, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo baba.
Mumesikia maoni ya kila mtu na mumeona nyuso za kila mtu jinsi ambavyo ilizojaa na simanzi. Ni kwamba watu bado mioyo inawauma na watu bado wana masikitiko ya kile kitu ambacho kilichotokea hapa Makobola na kando kando mwa Makobola kwa Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia wametuma ujumbe kwa serikali kuwa iwakumbuke, itunze vidonda vyao kama ilivyokubali kuwa hii leo tarehe 2 mwezi huu wa kila mwaka watakuwa wanakumbuka wale ambao waliofariki. Basi wasisahau pia kufanya kitu kwa ajili ya hizo familia ambazo zilizobaki. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.
Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Mimi ni Vanile Buda, nyuma ya kamera yupo Saidi Le Pro ambaye aliyesababisha ufate kila kitu kwa ufasaha zaidi. Usisahau kushare, kucomment na kusambazia wengine wapate kuona.